Dozen Selection.
Right now kuna ma DJs wengine ambao wamepata fursa hiyo. And right now kimeanza kuwa sio kitu cha kawaida, lakini wengi wamekuwa wakifungua milango hiyo pia.
Yeah. True. True.
Unaizungumziaje industry ya DJing kuanzia time zile ambazo ndo unaanza kwenda international mpaka sasa hivi ambapo tupo?
Hata hao kwa mfano ambao wanaenda sasa hivi international, unakuta wanakuja wananishukuru. Unajua, bro, wanasema da, unajua bro wewe umetutoa uoga. Unajua zamani kuna Marekani, sijui Dubai, yani ilikuwa ni kitu fulani weird. Lakini yani D-Ommy anaenda hii ni mara yake labda ya 20 ya ngapi. Kwa hiyo yani wewe umetutoa uoga. Na kuna baadhi ya vitu, kwa mfano mtu anaweza kawa anapata labda show labda Dubai, kwambia sasa bro mimi naenda kupiga nini? Naambia nani kakuita? Labda wameniita labda watu jamii ya West Africa. Aha. Kwa ina maana kunapoenda kupiga ina maana asilimia labda 80 ni ya watu wa West Africa. Unamuuliza labda wewe una kitu gani? Ah, mimi nafikiria hivi na hivi. Kwa hiyo kuna unachofikiria, hebu ongeza hichi na hichi na hichi. Dubai spenders labda ni kuna wao wenyewe wa Dubai, watu weupe huwaga wanapendelea, wana vitu vyao ambavyo wanavipenda. Vitu vyao ni hivi hapa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo unamjaza.
Okay.
Kwa hiyo akienda kule akitisha, next time anaitwa tena.
Anakuwa
Huyu tena akienda akitisha, kwa hiyo tunakuwa tunaenda wengi.
wengi.
Kwa mfano kama Wakenya yani kwenda madiji wa Kenya kusafiri maulaya Ulaya ni kitu cha kawaida sana. Yani kwa hiyo yani unakuta sometime ile mwanzoni wakati naenda mwenyewe unawapush na hawa bwana, twende yani tuamshe, fanya hivi, hujatoa mix mwezi huu kwa nini? Hizo mix unachukua una share na hata promoters ambao wako kule yani.